Leo katika Dondoo za Afya ukiwa na Chief Diara katika kipengele cha lishe bora na mazoezi, tupo tunakuletea kipengele na topic ambayo au mada inayosema fahamu jinsi gani unywaji wa pombe unaweza kumwathiri mwanamke zaidi kuliko mwanaume. Kivipi? Basi unaweza kutupata pia katika mitandao ya kijamii on Instagram, unaweza ukaingia ukaandika Chiefthomas_tz, then kwenye WhatsApp number unaweza kaandika 0692 703 275. Lakini pia YouTube channel yetu unaweza kaenda YouTube uka subscribe then uka view video pale, ni utaandika tu Chiefthomas TZ utakuta kuna picha fulani pale. Basi tuende kwenye mada moja kwa moja ambapo inasema kwamba fahamu jinsi gani unywaji wa pombe unaweza kumwathiri mwanamke zaidi ya mwanaume katika sesheni ya lishe bora na mazoezi. Unasema kwamba miili ya wanawake inaathirika zaidi na vilevi tofauti tofauti, vivyo hivyo hata kwa miili ya wanaume, hivyo hupelekea wanawake kupata madhara zaidi kuliko wanaume. Inasemekana kwamba hata kama mwanamke akiwa na uzito sawa na mwanaume na wakatumia vilevi sawa kwa muda mmoja, mwanamke au wanawake atawahi kuzurika kuliko mwanaume. Hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu mwanamke na mwanaume miili yao wana miili tofauti tofauti na umeng'enywaji wa chakula au vinywaji ni tofauti tofauti vile vile. Hivyo mwili wa mwanaume ama mwili wa mwanamke una kiwango cha maji kidogo na mafuta mengi, tofauti na mwili wa mwanaume ambao wenye kiwango cha maji mengi na mafuta kidogo. Kwa nini? Hii ni kwa sababu gani au inakuwaje? Inakuwa hivyo sasa, maji yanayeyusha pombe mwilini na mafuta yanatunza pombe. Kwa hiyo mwanaume kwa nini haathiriki sana na pombe? Kwa sababu yeye ana kiwango kikubwa cha maji na maji yanamsaidia kuyeyusha ile pombe kabla haijaingia kwenye damu. Sawa. Lakini mwanamke ana kiwango kidogo cha maji. Sana tulivyosema awali kwamba maji yanayeyusha pombe na mafuta yanatunza pombe. Kwa hiyo mwanamke ana kiwango kidogo cha maji ila ana kiwango kikubwa cha mafuta. Kwa hiyo matokeo yake anaitunza zaidi pombe inaenda kwenye damu kuliko ile ambayo anayoyeyusha. Ila mwanaume ana kiwango kikubwa cha maji, umeona, inamsaidia kuyeyusha pombe kwa kiasi kikubwa na kinachoenda kwenye damu ni kidogo. Sawa. Kwa hivyo basi mwili wa mwanaume utaweza kuyeyusha pombe kwa kiasi kikubwa na kuitunza kidogo kuliko mwanamke, kuliko mwili wa mwanamke au wanawake. Vile vile mwili wa mwanamke huwa na kiwango kidogo chana cha kimeng'enya kilevi, kitaalamu huitwa alcohol dehydrogenase. Hii alcohol dehydrogenase ni kama enzymes kitaalamu, kimeng'enya kwa jina lingine, yani enzymes ni Kiingereza au Kisayansi, lakini Kiswahili chake ni kimeng'enya. Hichi kina hii alcohol dehydrogenase ama hichi kimeng'enya kinasaidia kumeng'enya kilevi bila kabla kijafika kwenye damu. Umeona, hasa mwanamke hichi kiwango cha kimeng'enya hichi alcohol dehydrogenase katika mwili wake au katika miili ya wanawake kiko kiasi kidogo tofauti na kwa mwanaume. Sawa. Lakini kwa mwanaume kiko kiasi kikubwa, ndio maana kinameng'enya kwa haraka na kwa kiasi kikubwa kiasi cha pombe, kiasi kwamba yeye hawezi kuzulika haraka au kumzuru zaidi. Umeona. Lakini pia mpenzi mtazamaji na msikilizaji, unatakiwa kukumbuke kwamba unywaji wa pombe kupita kiasi ni silaha kwa afya bora. Hauwezi kuwa na afya bora kunywa pombe. Hauwezi kuwa na afya bora hata siku moja, kwa sababu unajua athari za pombe inapelekea maini kufa, seli za maini kufa, kwa jina lingine inaitwa liver cirrhosis. Sawa, inakufa na vitu vingine vingi. Kwa pombe ni silaha kwa afya zetu, ni pombe pia ni silaha kwa afya bora. Umeona, ukijikuta pombe una dalili nyingi kutokana na pombe ama unajisikia hovyo sababu ikiwa ni pombe, basi unashauriwa kwa kituo cha afya kumwona daktari na kufanyia vipimo mbalimbali. Umeona? Basi mpenzi msikilizaji na mtazamaji, ni mimi Chief Diara kutokea Dondoo za Afya katika session ya lishe bora na mazoezi. Leo tumekuletea mada hiyo hapo inaitwa unywaji wa pombe. Ufahamu jinsi gani unywaji wa pombe unaweza kumwathiri mwanamke zaidi kuliko mwanaume. Mimi sina mengi. Ukitaka kutupata zaidi kama nilivyokuambia kwenye social media zetu, ukiingia Instagram andika Chiefthomas_tz, yani Chief C ile ya mwanzo ni herufi kubwa, afu Chiefthomas ile iliyobakia ni herufi ndogo, underscore tz kwa herufi ndogo. Utanipata Instagram. WhatsApp namba unaweza kaandika tu 0692703275. Lakini pia YouTube channel yetu unaandika tu Chiefthomas TZ, utakuta pale tumekuwekea mada tofauti tofauti kuhusiana na afya. Sasa asante.